TV.
Sadi TV, in God we trust.
Village.
Namwemi wetu miomo uno wa imanano ide village wa elo ya Mtoba na benu bose mwalo wachu ano mushiyane mima mushiyane kimya Mungu byotenda wamwane byabo bino namwe miweji miomo ubale ano twanjibocha ale tezone weno mboka.
Eno mboka yasakilwemo na unu mwechi mwane mboka taleo ewana kazi ili wanachinge shida monacho tenda nimbone wawela manda ono chiwabile anu yalela ki ubuwana miwechi miomo. Tunapenda kuwaelezea kwa ajili ya msiba. Tunatawapa utaratibu. Baada ya hapo kijiji kinasema neno la mwisho. Wa kwanza tunayekaribisha hapa ni mama de zone wa zone ya 10. Karibu mama.
Jamani, poleni na msiba. Mbona hamuitiki? Basi ngoja tuseme kwamba tuna masikitiko makubwa kwa hili ambalo limetokea hapa. Lakini mbele ya kuendelea, tuna viongozi wengine ambao wametoka kwenye mazone mengine. Tuna kiongozi wa zone ya 14, Mama Faila yuko hapa, anaweza kusimama wamuone. Na tunajua kwamba hapa kuna madevilaji ambao wametoka kwenye mazone mengine. Wote tujipe pole kwa hili ambalo limetukuta hapa. Na tuna mwenyekiti wa kambi, na yeye yuko hapa, alikuja kulia pamoja na sisi kwa hili ambalo limetukuta. Mimi sina mengi sana kwa sababu hili ambalo limejitokeza hapa limetupa kama changamoto kubwa na ni mshangao mkubwa. Labda ambalo tunaweza kusema sisi hatuwezi kuhukumu kwa sababu tunajua kwamba hukumu ni ya Mungu. Lakini labda la kusema ni kukumbusha jamii yote ambaye uko hapa kwamba tuwe tunachukua maamuzi ambayo yako sahihi kabla ya tuko wote jamani, kwa sababu kama ni shida, watu tuna shida za kutosha, watu tuna matatizo mengi tu, lakini ambalo ninaweza kuwatangazia kwamba usichukue maamuzi ambayo yatawaliza watu na kuona ya kwamba umepotea mazima. Na kama mnaona watu tunalia sana hapa ni kwa sababu ya hili, lakini labda hapa tungesema kwamba Bwana Yesu asifiwe, hatungelia kama hivi. Na ndizo sababu za kutangaza kwamba muda wowote mjue kwamba tuna kifo, na usikubali shetani akunongoneze. Hapana, mengine tuwe tunakataa. Sijui nimeeleweka jamani? Tuchukue maamuzi ambayo yatakuwa sahihi, hata kama tutalia tutajua kwamba siku moja tutakutanana. Lakini kuchukua maamuzi ambayo watu wanalia sana, wanaona kwamba hili limepita kabisa, na ndizo sababu mnaona kwamba hapa kuna kilio kikubwa sana, kwa sababu tumehuzunika kufatana na kazi zote alizozifanya. Hakuna hata kazi moja ambayo imetangazwa hapa, na ndizo sababu tunalia, tunahuzunika, tunaona kwamba tumepoteza kabisa mazima. Kumbe wewe ambaye uko hapa uko mzima, chukua maamuzi ambayo yako sahihi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibu kiongozi.
Sina mengi sana ya kuongea sababu moyo unaumia sana, mioyo inaumia sana. Nilipofuata hotuba yake nilisikitika sana ndani. Kwa hiyo niombe kusema kitu kimoja ya kwamba mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya kutawala vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Ndio maana Adamu alipewa uwezo akatawala nyama na ndege na vyote vile ambavyo viko hako kudunia. Yeye ndio alipewa uwezo. Ndio maana simba anakimbia mwanadamu. Ndio tunajaribu kutawala. Jawabu inapoinuka tujaribu kuitawala.
Hapo tutaenda vizuri. Lakini tunapotawaliwa na jawabu fulani ni shida. Ni shida. Na wanasema kwamba kuna magari mengi kwa Bwana. Kila mtu na ya kwake. Kuna wengine wanakufa majini, hata onekana hata kwenye sanduku. Kwa hiyo njia ziko nyingi. Na nikwambia kwamba wao ambao uko hapa, sababu tunaliongelea hili sio kwa ajili yake sasa. Tunaongea hili kwa ajili ya sisi ambao tuko hai. Tuchukue mfano kupitia kingine ambacho tumekiona, ili na kikupatia leo maarifa ya kuishi hapa chini ya jua. Nimalize na kitu kimoja, muda umeenda. Hali tunayo sasa hivi ya kambi ni nzuri, lakini sio sawa kulingana na hali ya nini ya mashirika. Hakuna bajeti, shirika zote zinalia bajeti hakuna, bajeti hakuna. Na ikawa bajeti hakuna, ndio maana mnaanza kuona upande wa chakula kinaanza kushuka.
Tunapenda kuongelea kwa habari ya msiba. Kwenye maandishi ya Biblia tunajua aliyetundikwa ni Naamani. Kwenye hadithi ya Biblia aliyejinyonga ni Daudi, ana sababu. Na Naamani alikuwa na sababu. Sasa huyo amejinyonga, ana sababu gani? Amefanya nini? Ameiba cha nani? Wazee, ni masikitiko sana. Omba ya sikukute na yoyote mwenye alifika hapa kuja kulia pamoja nasi, usibebe neno lenye kusikia. Kaa kimya, achia wana familia huko wabebane na mambo yao. Yote mlioyaona kwenye kijiji hiki tieni kwenye roho, kwenye roho.
Omakiza.
Miweji, miomo.
Kondi,
Tunapenda kuagizia neno la kusema
kondi we, kondi uko mnafiki we, ungetuweta basi kondi,
hapa kwenye kijiji hiki kuna watu wanatoka vijiji tofauti kuja kuishi kwenye kijiji hiki na bila kutoa taarifa kwenye viongozi.
ungetuambia tutuisaidia. Ndio zoezi ungetuambia hii kondi, ndio zoezi hii kondi, kondi wangu
Tunasema kama ni mama yako, kama ni mtoto wako, kama ni ndugu yako, sio sahihi, toa taarifa.
mie, kondidi wangu mie, kondidi wangu mie, kondidi,
Na habari lingine kuzungumuza hivi,
wangu mie,
muda umeenda. Wakati tunapotoka kule malaloni ni lazima turudie hapa.
kondi
Pana chakula, hapana maji, pana nini?
kondidi, kondidi wangu mama, kondidi wangu mama, rona tuma baba, baba wangu wa kiroho
Afadhali na tafadhali sana murudie tuchangie pamoja. Na wote walikuwa kutusaidia kusindikiza huyu ndugu yetu, na wapa pole na Mungu awasaidie.
yangu mie,
Wana neno. The Unity Group, dakika 5 wana neno.
kondi wangu mama.
Zenith Group.
Unity Group wako wapi?
Hawapo kaselio. Zenith Group mna
Tena kanda de village ete bya Yuda bya ulo inyonga ele eto onde the unit eshile mongozwa nao no maremu wetu atoshika hano. Basi tamona taola ginsi tu lazima toele echendo kocheto ete bino bya toshika hano beno miwechi miomolonge.
Iwechi. Iwechi. Wanafunzi banake, wanafunzi banake. Wanafunzi, wanafunzi banake.
Wanafunzi. Wanafunzi. Wanafunzi.
Ona tumesogea sana. Wende mpelekee.
Benumi wechi ni omolonge iyo omongeano yalombochi wa Idi, omongeano yalombochi ake Idi twalopokea we alise anja 2016 mpaka 2020 tunapata na ke diplome ile kwamba ni we mnyane promotion ina matukio mabele no changa mamumiza ine manga sana. Tukio ya kwanza yalo woto mwanafunzi mtu mzima walo ela ontaro 2020 alo wantaro mtu amia 24 ni we atereza ibyalo woto mwambaka wanse abilo to mwanafunzi shimona ononge to mwanafunzi eonge asangwa hainyongwa hainyonga mwenyewe. Kwa hiyo vivyo male matukio mabele mamozidi imba bobebe manga sana obanda nono weto mwanafunzi watoshika nusu na oniawa wetu wanafunzi twamona bope tole na eto emo ya balimu bose nkambi yanja 2011 mpaka 2025 twashirikiana obanda ni londa nyumba yono to mwambaka ili twayoshika oo. Lakini ano shiline mwenyewe nile nabilombochi banane ba tomoshirikiana nabo o balimu bose bakambi na tena ni we karibu viongozi wetu wa hotuba ya fera ichangana muda wao sema.
Ni wechi. Sawa, notenda Kiswahili lubakalo bamanga baungwe. Naenda kusoma hotuba fupi ya marehemu. Sisi ambao tumesimama hapa ni umoja wa Union de Pedagogue. Kwa lugha nyingine naweza nikasema watu tuliosomea walimu hapa kambini Nyarugusu. Waheshimiwa walimu, wanafunzi wenzangu, familia ya marehemu na wote mliofika hapa, kwa huzuni na masikitiko makubwa sana tumesimama mbele zenu leo kuzungumza kwa niaba ya wanafunzi wenzake, tukimkumbuka na kumwaga rafiki tena ndugu yetu mpendwa tuliye mfahamu kwa jina la Iddy Juma. Ni vigumu kueleza machungu tulio nayo mioyoni mwetu. Iddy Juma hakuwa tu mwanafunzi wetu, bali alikuwa rafiki wa kweli, mtu mwenye moyo wa kusaidia na aliyejaza maisha ya wengine kwa furaha na matumaini. Sote tunamkumbuka bidii yake darasani na utu wake kwa kila mtu aliyekutana naye. Kuondoka kwake ni pengo kubwa.
Ndiyo, mimi niliyesimama mahali hapa ni tayere mwenzake wa ndugu Iddy Juma. Hapa tunasoma historia fupi ya maisha ya marehemu aliyetambuliwa kwa jina la Iddy Kiza Juma. Marehemu tulimtambua kwa jina la Iddy Kiza Juma. Marehemu tulimpokea kwenye ofisi yetu ya ushonaji mnamo tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka wa 2024 hadi tarehe 4 za mwezi wa 6 mwaka 2025. Yaani marehemu kwa kazi yetu pale ofisini kwetu tumeishi naye katika muda wa miezi 10. Utendaji kazi wa marehemu. Marehemu katika ofisi yetu aliwajibika kabisa kikamilifu na tulishirikiana naye kabisa kwa kila kazi iliyojitokeza kwenye ofisi yetu. Na marehemu hakuwa tu mshonaji wa kawaida, hapana, bali kwenye ofisi yetu alikuwa na cheo kama vile katibu wetu wa ofisi. Kwa hiyo sisi kama vile mafundi cherehani wenzake tuna masikitiko makubwa sana ya kuachwa na katibu wetu Fundi mwenzetu ambaye alikuwa mtu anayetufariji sana, yani.
Iweti. Iweti. Iweti longe. Neno kutoka vijana wa kijiji.
Gode.
Vijana wa kijiji, vijana wa kijiji.
Poteza kijana wetu, na sisi kama vijana wale wa sita tunakuja kuomba kwa kijiji yote yale ya sita, mama zetu, baba zetu, pia na vijana, na kumalizia kwa dada zetu bila kusahau. Tunaomba sana kwa kila kijana, kwa kila baba, kwa kila mama, tunapopata msiba kwa hii village yetu ya sita, kwa umri wa miaka 19 kuendelea, tunaomba kila kijana wetu wa hii kijiji tunapopata msiba awe na andaa mchango wake wa kijiji. Pia tunaomba sana kwa wale wa mama au wale wa baba ambao wanayekuja msibani pasipokuja na mchango wao, tunaomba sana na tunaomba zaidi ya sana wawe na kuja na msiba wao. Kama wawe nakuja na mchango wao, na kama watakuwa kuja na mchango wao wasiwe nakuja msibani. Tunaombeni, asanteni sana kwa sisi vijana wale wa sita. Jambo la msingi sana ambalo tulikuwa tunakuja nao hapa. Asante.
Unaogopa kukaa on trend?
Ile ya songa ile.
Picha.
Wajomba mtu.
Wajomba mtu kwa niaba ya picha.
Watoto wa kike. Watoto wa kike.
Ondoka haya. Mpaka tutashusha kamera. Ndio ndo nyumba shika kesi ndio ita familia.
Tolemo ondikanya. Tolemo ondiolanya shukurani. Tumokanya omwalosi ole ano makundi mbalimbali maolano mupateleja. Kipekee betu Si kwambibale eho mbeshi losiku lwa tano, lusiku lwa ntoba na lusiku lwa inga tomobwata make. Bayengeluge lusiku lwa inga tomobwata make. Otonisemba bino bitwaona
Unaenda wapi koti wewe?
lusiku lwa inga twase ano bimwakeke ngando.
Mwenyekiti wetu wa Zayuni unaenda wapi baba?
Kiri.
Fanya hivi baba.
Simarikoti video.
Mapasta wote ni vilema.
Sitabakia.
Kwa zamani
Parapanda ikisikika nitaita, mbinguni likifunguka nitaamini Bwana.
Mambo hayo. Mambo hayo.
Parapa, wewe unakia kushuti huku, unashinda kia kuelewa nani kule. Mungu akusamehe.
Wamuone hivi, waone mangaringari.
Mubebe.
Mwingine na katikati, kaa katikati. Unabakiwa moja katikati.
Mwingine akae hivi, akae wengine hivi.
Hapana, mwingine katikati.
Mwingine akae katikati, ni nzito hii.
Eh bana, wewe
Wanatosha. Watu wanatosha hawa. Oya, unaweza kuingiza kule kwenye miguu yako. Wewe unaweza kushusha kule kwenye miguu.
Si nisema mimi.
Hebu nyanyueni basi.
Johnny. Nilisema mimi wakiwa watatu hapa.
Oya, shusha kwenye miguu yako.
Shuka katikati mzee, shuka katikati.
Shusha kwenye miguu.
Ingia hapo.
Wewe mshikie kuna kule.
Hapo hivyo ndio nilisema.
Mshikie msaidie. Shusha kwenye miguu.
Nyie wote mko na mwili.
Shusha. Mimi na bana kushusha. Wewe shusha.
Ana kitambi.
Shusha sana wewe bro. Wala kwa
Unaogopa kushusha maiti. Hakuna mange baki humu.
Tatizo la kitambi bro, muelewe bana.
Ana kitambi eh? Piga mazoezi mwanangu.
Tatizo kitambi bro. Jembe ziko wapi jembe?
Hata na wewe weke shuko na wewe. Sogeza huku basi.
Subiri kwanza familia.
Familia.
Wewe usinisemeshe wewe. Wewe usinisemeshe wewe.
Oi, hey.
Toka pale. Toka pale. Toka hapo. Hawaoni vizuri. Toka pale.
Dabodi. Tuendelee kwa zile jembe huko. Jembe zile kule. Jedone. Jedo. Jedone. Leta mrefu, ya mrefu. Mulete majembe yote. Leta zote jembe zote.
Kuna mwingine?
Wanafamilia.
Si ni wewe ndo unabakia.
Wanafamilia.
Si huyu huku. Namba 13 mgongoni.
Funikeni mwili.
Weka.
Tayari.
Tayari.
Taratibu.
Ni karibu hapa mkamate mabeshi.
Mwanangu sirudi kama mkubwa mwanangu.
Hapa sehemu ya beshi na kuwa katikati.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.